Imam Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal-Ibad Sayyidina Al-Habib Abdullah ibn Alwi al-Haddad radiyallahu anhu wardahu wa nafa'ana bihi. Tuko katika mlango ambao wa fadhila za nikah, mlango wa fadhila za nikah. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yamutu lahu thalathatun min alwaladi, wanakufa kwake yeye watoto watatu, ana watoto wake watatu ambao wamekufa, lam yablughu lhinsa, hakufikia kubalehe, anzia mtoto kuzaliwa mpaka kabla ya kubalehe, wakafa watoto kama wakati wote. Illa adkhalahu Allahu aljannata bifadli rahmatihi iyahum, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamuingiza mtu huyo aliofiwa na watoto wake hao watatu, atamtia ndani ya pepo kwa fadhila za rehema yake Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wale watoto kufa. Katika fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana fadhila nyingi katika kuwafanyia Waislamu, fadhila zake kubwa sana. Fadhila zake kamfadhilisha Mtume sana kwa fadhila kubwa. Basi na huu umma huu pia Mwenyezi Mungu kaufadhilisha kwa mambo mengi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, taka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, faqalat imra'atun, kulikuwa na mwanamke pale akasema, wasnani, umesema watatu wakifa ataingizwa peponi, je wawili? Mtume sallam faqala, akasema au ithnani, akasema au ithnani, hata ikiwa wawili au wawili pia ataingizwa peponi. Waruya, na imepokewa anhu, kutoka kwake Mtume sallam, anhu alayhi salatu wassalam, kutoka kwake Mtume sallam, annahu qala, Mtume mwenyewe kasema, la an uqaddima siqtan, mimi nafsi yangu nikitanguliza tisha. Tisha ni yule mtoto aliyetoka kabla kukamilika, mama kaharibu mimba, ndio inaitwa tisha, akamba mtoto yule. Basi anasema Mtume sallam, la an uqaddima siqtan, mimi kutanguliza tisha, ahabu ilayya, ni jambo lenye kupendeza mno kwangu, min an ukhallifa 50 farisan yujahiduna fi sabilillah, kuliko kuwawacha faris, watu mashujaa 50 wanapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Maanake mimi Mtume sana anasema mimi kama nikatanguliza tisha, mwanamke akajifungua mtoto yule akatoka kabla wakati wake, akawa ni wa kupita. Mtume sana sana ni jambo lenye kupendeza mno kwangu mimi, kwa sababu hizi fadhila zilizokubwa kheri hapo atakazozipata huyo aliondokewa na mtoto, kuliko nikabakisha nkazaa watoto 50 wakawa watoto wenyewe kila mmoja shujaa wa kupigana katika vita vya jihadi. Basi mimi naona bora nimtangulize tisha kuliko kuwaacha mashujaa 50 wanaopigana fi jihadi, katika jihadi fi sabilillah. Mtume sallam, kwa hivyo inaonyesha kuna fadhila kubwa mtu akiwa akapata watoto kama hivi wanaharibu haribu mke wake, ajue kuna fadhila, asisikitike akaona kama anapoteza bidhaa. Wengine watoto kaa bidhaa kwake, maana atasaidiwa, atapata mali, watoto watakuwa wengi, itakuwa hii ndio akili zetu zilivyo sisi binadamu. Sasa Mwenyezi Mungu ana mipango yake mingine. Sasa mtu akitokezwa na mambo kama haya ashukuru Mungu, awe mwenye kuvumilia, asizungumike wala asinungunike. Tayib. Wawarada, na imekuja anna al-atfala, angalia fadhila hizi, hakika watoto hao atfali ni watoto wadogo wadogo wale, yutuna aniyatan fiha min sharabi aljanna, watapewa vyombo, watapewa kila moja chombo ndani yake kuna kinywaji cha peponi. Fayasquna abahum, watakuwa wanawanywesha baba zao, fi mawqifi alqiyama, katika kisimamo kile cha pale siku ya kiyama pale, kile kisimamo kirefu, hatujui kitachukua muda gani. Kisimamo ambacho kitawababaisha watu, kila mmoja atakuwa hajijui, watapata hofu watu, sio kupata hofu, kila mmoja hajijui. Na kama mitume na watu wema, hofu yao sio kama kujihofia wao, watakuwa na hofia watu wengine. Basi fayasquna abahum, watawanywesha baba zao fi mawqifi alqiyama, katika kile kisimamo cha siku ya kiyama. Wa binnasi min alkarbi wal atashi ma la ya'lamuhu illa Allah. Wa binnasi, na wana watu, min alkarbi, shida, Wal atashi, na kiu, au lugha nyingine na nyota, ma ile ambayo shida ambayo na kiu ambacho la yaalamuhu illa Allah, hakuna ajuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu. Nasallallahu alaihi wasallam. Ndio mmoja katika alokunywa maji ya Zamzam, sijui mmemsahau Sayyidina Ibrahim bin Adham au sijui Imam Daraqutni au sijui nimesahau. Kuna bwana mmoja kanywa maji ya Zamzam, amenuia kwamba Mwenyezi Mungu amuondoshee kiu siku hiyo siku ya Kiyama. Mimi na wewe tukinywa maji ya Zamzam nuia tupate pesa, tupate pesa nyingi, tupate cheo, tupate mbele mbele, tusifiwe na watu unafahamu? Ndio mimi na wewe tukinywa maji ya Zamzam tupate nguvu, ndio akili zetu zilivyo. Huyu kanuia Mwenyezi Mungu amuondoshee kiu siku ya Kiyama. Hasa mfano kama hivyo nataka sisi tuige. Mtu akinywa maji ya Zamzam muombe Mwenyezi Mungu amkinge na shari za ndani ya makaburi, amwepushe na kifo kibaya, ampe mwisho mwema. Maji ya Zamzam tunayo majumbani, lakini wala hatuyanywi kwa kunuilia. Kila mmoja akiweka akiba yake mpaka atoke ati mgonjwa yuko katika sakarati, maji ya Zamzam yako wapi? Maji ya Zamzam mtu akiyapata atumie, akija mengine haya uliokuwa nayo yatumie. Unuilie kama hivyo, Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu uliokuwa kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa huyu kanywa maji Mwenyezi Mungu kayanuilia amuondoshee kiu siku ya Kiyama. Tuombe Mwenyezi Mungu na sisi atuondoshee kiu siku ya Kiyama, tuondoshee na shida za kaburini na siku za Kiyama. Naam. Wa annahum, na kwamba hawa watoto yaqifuna ala abwabi jannati, watasimama kwenye milango ya pepo, wa yabauna an yadkhuluha, watakataa kuingia ndani ya pepo. Watafanya mudhahara wao katika siku ya Kiyama, fanya kama maandamano, sisi tunagoma, tutaki kuingia peponi. Ala, mtaka kuingia peponi vipi? Watu wanataka, wanakimbilia tena maji kuingia peponi, watoto wanakataa, wanasema sisi hatutaki kuingia peponi. Sababu hata yadkhulaha abahum, mpaka waingie baba zao, na wao ndio watafuatia. Kwa hivyo hii ni mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyopanga mipango yake, Sio ati hao watoto ndio labda mizozo yao ndio itasaidia. Mwenyezi Mungu shapanga, mimi nitajalia hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hivyo yote kuonesha hii, kumpa moyo, kumpa imani, kumpa subra yule anayeondokewa na watoto wake wadogo, asihuzunike. Mtu anaweza akaoa akapata watoto wote wakapita, asipate chochote. Au mtu akwambia, mtu mmoja nakumbuka, anambia mimi bwana watoto chungu mzima amepita, naye huyu mmoja akabakia. Kapoteza mimi mamake watoto wengi, mke wake kaharibu. Kwa hivyo yote ni mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi fayaamuru Allahu biidkhali abaihim ma'ahumul jannata birahmatihi, ataamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuingizwa baba zao watoto kama wale ambao wamekufa utotoni, pamoja na wao wale watoto waingizwe aljannata, ndani pepo, birahmatihi, kwa sababu ya rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na rehema yake Mwenyezi Mungu asema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehema yake Mwenyezi Mungu imeenea katika kila kitu. Pia rehema yake asema rahmati ghalabat ghadabi, pia rehema yangu imeshinda ghadhabu zangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaziweka rehema zake 99, kaziweka siku hiyo, siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ni mkali, hajapata kughadhibika na hatoghadhibika tena baada ya hapo, lakini hasira hizo zitakuwa ni za hali ya juu. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ibtuliya min hadhihi albanati bishayn, yoyote atakayeonjwa, atakayejaribiwa na hawa mabanati watoto wa kike, bisheni kwa kitu, maana ukaruzukiwa kwa kupata mtoto wa kike wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, watoto wamejipanga, watano. Kuna jamaa na watoto wa kike watupu, kuna watoto wa kiume maskini. Hiyo ndio mipango yake Mwenyezi Mungu. Basi tabaruku meshi. Unafahamu yote hiyo kuonyesha kwa Mwenyezi Mungu kama alivyosema, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yajalu man yashau aqima. Yote mipango yake Mwenyezi Mungu. Anamjalia huyu anapata wanawake tu, huyu anajalia anapata wanaume tu, hawa anawachanganyia anapata wanaume na wanawake, na hawa jalia hawapati kitu. Hiyo ni mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio hodari ati yule mtu akapata watoto wengi ati yeye ndio hodari kweli kweli, ana nguvu ati na watoto mimi 10 ndio nini sasa, ndio una nguvu. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unaweza kumuona mtu kifefe ana watoto wengi, unaweza kumuona jibaba kubwa ana mtoto hata mmoja. Ni kitu gani sasa? Ni nguvu? Si nguvu, rehema zake tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi manibtulia min hadhihi banati bishay, yoyote atakayeonjwa, atakayejaribiwa na hawa Ilaihinna, akawafanyia wema. Mwenyezi Mungu kamruzuku kupata watoto wa kike, lakini akakaa nao kwa uzuri, akawafanyia wema. Kunna lahu, watoto wale watakuwa kwa yule baba sitra minan nari, ndio stara yake na moto, atastiriwa asiingie motoni. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana lahu thalathu banatin, yoyote aliyokuwa na watoto wake wa kike, ni Muislamu lakini lazima ya Uislamu, sio lazima kwamba lazima sharti awe Muislamu. Yuadibuhunna, akawa anafundisha adabu, wayarhamuhunna, akawa anawasikitikia, anaona huruma, wayakfuluhunna, na anasimamia kuwalisha na kuwavisha. Wajabat lahu aljanna, imemwajibikia mtu huyo pepo albatta, maana yake kwa kukata kabisa, pasina kuwa na shaka. Huyu ni mtu wa peponi tu, alopata watoto watatu akawafundisha adabu vizuri za Uislamu, akawa anawasikitikia, anaona huruma na anawasimamia kwa dhamini katika mavazi yao na kula kwao, akawapa malezi mazuri. Mtume sana anasema mtu huyu imemwajibikia pepo, pepo ni lazima aingie peponi mtu huyu albatta, tena kwa kukata. Qila, pakasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, wa in kana tasnataini, je wakiwa wawili? Qala wa in kana tasnataini, hata kama wakiwa wawili pia. Maana mpata watoto wa kike wawili ukawalea vizuri, basi haimaanishi kwamba ndio watoto wa kike tu, wengine unao na wanaume, lakini hawa wa kike ukawapa malezi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi pia mtu atakwenda peponi, sababu wanawake hawa wana mitihani hao. Mara mtu aletwa mzigo ndani ya nyumba na mama mara anaficha kwa hofu alikuwa nayo, na no, ni mtoto kabeba mzigo aleta humu ndani. Sasa na yeye atajitia pepo pia kujifanya kwamba haelewi nini kilichotokea ndani ya nyumba, kwamba wakishtuka tukashtuke yeye na mume pamoja, kumbe kishajua zamani mwanamke. Sasa mambo haya ni mambo ya hatari. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na watoto wetu. Ni balaa kubwa hilo, balaa kubwa, mtu akaletwa mgeni ndani ya nyumba bila taarifa. Mgeni mtoto wa nje yule. Sasa hivi wafanya kama watoto wa kawaida wale, wanahalalishwa wakae ndani ya nyumba, na wanaleta balaa kweli kweli wakikaa ndani ya nyumba, watoto wa nje ya ndoa. Haya, wa in kana tathnatayn, Mtume sana hata kama ni wawili pia ataingia peponi. Qala, anasema faraa ba'du qawm, wakaona baadhi ya watu, anna law qala wahidatan, law angesema kwamba mmoja pia la qala wahidatan, lao yule mtu angeuliza je, akiwa mmoja je, huyu mtoto wa kike karuzukiwa mtoto mmoja atakamlea kama ulivyosema kwa hawa watatu na wawili, yeye na huyu mmoja itakuwaje? Anasema la qala wahidatan, pia Mtume angesema na hata kama ni mmoja pia, kwa sababu si rahisi kumchukua mtoto wa kike ukamlea mpaka akakua, kisha ukamuoza, yani ukamuozesha, akampa mume, akatoka kwako salama, basi zawadi yako Mungu akuwekea pepo. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na kinyume chake yote atakayefanya taksiri akapuuza ulezi wa watoto, watoto wakasambaratika, wawe wa kiume au wa kike, huyu baba huyu yeye ndiye atakuwa mas'uli mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama na hawa watoto. Watu wanaona ni jambo la kawaida tu, lakini watoto, ulezi hivi sasa umekuwa ni mgumu, unatatiza watu, umewachosha watu. Watu wengine wamekata tamaa, wameshindwa na watoto, watoto wadogo. Mzee ana nguvu za mzee kashindwa, kakubali matokeo. Vipi unakubali matokeo na watoto? Haiwezekani mzee ukubali matokeo na watoto. Lazima usikubali kushindwa, lazima ulee kwa nguvu zote uzitumie kuhusu malezi na watoto. Hakuna watoto, iko jambo, kuna pahala una rai, kuna pahala unatumia nguvu, kuna pahala una rai, kuna pahala unatumia nguvu. Namna hiyo, sio unajilegeza unasema watoto wasikii. Wasikii vipi? Lazima upambane nao. Ukionyesha ushindi kwamba wewe umeshindwa kwa watoto, basi ujue ushaharibikiwa na una jambo kubwa limekusimamia wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amesema, man kanat lahu untha, yoyote alikuwa na mtoto wa kike mmoja, falam yaidha, akawa hakumzika. Kumzika maana yake akaenda akachimbua shimo akamzika hali ya kuwa yuhai huyu mtoto, kama wakati wa jahilia walivyofanya. Falam yaidha, akawa hakumzika. Walam yuhinha, wala akawa hakumdhalilisha, mdharau kwamba mtoto wa kike bwana, yeye anatanguliza mtoto wa kiume ndio bora kwake kuliko watoto wa kike. Walam yuhinha, wala hakumdhalilisha. Walam yu'thir waladahu, yani adhukura, wala akawa hakuwafadhilisha watoto wake wa kiume mbele ya hawa watoto wa kike.
Yu'athir waladahu walam yu'thir waladahu, yani adhukura alaiha, hakuwafadhilisha mtoto wake kiume au watoto wake kiume juu ya mtoto wa kike. Adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu atamtia peponi. Inaonyesha akifanya mambo kinyume nyume hapa atapata tabu mzazi, akawa anafadhilisha mtoto wa kiume, kumbe mtoto wa kike anadharau, anakejeli, hana kuwathamini. Wa maana yaiduha, nini maana yaiduha? Yadfunuha hayatan, anamzika mtoto hali ya kuwa yuko hai. Tumeshasema nyuma darasa zilizopita, Sayyidina Umar alikuwa na mambo mawili yakimtokezea, wakati mwingine huwa anacheka na jingine moja katika mawili linamliza, moja linamfanya anacheka, moja linamliza. Katika lilomfanya anacheka, anakumbuka kabla hakusilimu alikitengeneza kisanamu cha tende, kisanamu cha tende, akashikwa na njaa, akaanza kumnyofoa kidogo kidogo kidole, pua, kutoa sikio. Kila akikumbuka baada ya kusema wasema, ama kweli ukafiri ni jambo baya. Mimi nilikuwa namtafuna Mungu wangu bana, kabla sijasilimu namtafuna Mungu wangu, na alikuwa kumbe si Mungu. Akikumbuka anacheka. Na jambo lingine alilokuwa akikumbuka likimliza, akimkumbuka mtoto wake wa kike. Alitoka naye nyumbani akaenda huko, mtoto kapambwa kama siku ya Idi. Ni jambo la kuhuzunisha na kukatisha moyo, hasa kumkata mtu moyo atoke roho kwa machungu ya vituko vya jahilia. Mtoto katengenezwa kama anapelekwa Idi, siku za Idi kwenda viwanja vya watoto kwenda kufurahishwa, kapambwa, kachana nywele vizuri, kila kitu. Huku mama watoto maskini ananyongeka nafsi yake, hana vya kufanya na machungu ndo anayo mama. Mtoto wake anaona huyo anatoka leo kwake. Baba anakwenda anachimba shimo. Wakati anachimba shimo Sayyidina Umar, yule mtoto anamfuta babake Sayyidina Umar kwenye ndevu michanga ilimrukia ile, anamfuta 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 baba. Yeye Sayyidina Umar anaendelea kuchimba shimo. Akimaliza akamsukuma, alafu hakuna kugeuka tena nyuma, akufukia tu. Sasa kila akilikumbuka hili Sayyidina Umar linamliza, analia sana katika ubaya wa jahilia, katika walikuwa wakifanya wakati wa jahilia. Moja ni kama hili, kumzika mtoto wa kike hali ya kuwa yuhai, hana kosa lolote. Ndio Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an akasema, wa idhal mauqudat suilat, na siku ambayo watakuja kuulizwa hawa watoto waliozikwa hai, nyinyi kwa nini mmezikwa hai, mmefanya nini nyinyi makosa, mmefanya makosa gani? Watoto watageukia wale wazee wao waliofanya mambo hayo, itabidi wajibu sasa masuala hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama watu walikuwa wamefanya kisha wakasilimu, Mwenyezi Mungu asamehe. Mtu akisilimu dhambi yake yote inafutwa, hakuna kesi tena hiyo. Kama kana ahlul jahiliyati yafaluna dhalika, kama watu wa jahiliya walikuwa wakifanya hivyo. Wakad yasduru min baadhi nasi, wakati mwingine huzukia kwa baadhi ya watu al-aghbiya, waliokuwa wajinga, idha ukhbira, akipewa habari bihuduthi binti lahu, kwamba kupatikana mtoto wa kike kwake, walighairi, na kwa mtu mwingine pengine si mtoto wake, lakini jirani akapata mtoto wa kike, inazukia kitu gani? Min alkalimati ashania, maneno yaliokuwa mabaya machafu, adalati, yenye kujulisha ala karahiyati al-untha, kumchukia mtoto wa kike. Anachukia kwa nini? Wa adami ridha biha, na kukosekana kuridhia kwamba hajaridhika, kwamba umepata mtoto wa kike, basi hapo hapo ananywea, anasongonyeka, ananyong'onyea, anakuwa mnyonge, anahuzunika, kama aya itakapotueleza mbele tutasikia inshallah taala. Ma yale ambayo la yambaghi, kwa hali ambayo haitakikani mtu kwa hali kama hii. Kwa nini unachukia kwa mtoto? Kwani umemfanya wewe, umemleta wewe, kakuruzuku Mwenyezi Mungu. Kwani sasa wewe unachukia ukipewa bishara umepata mtoto wa kike unakasirika? Wadhalika, na hilo min almakruhati, katika mambo yalikuwa ya karaha, walmustaqbihati, mambo ambayo mustakbahati yanafanya ni maovu. Wa huwa karibu mimma wasafa Allahu bih ahla aljahiliya, na hii ni karibu na yale namna ambayo amesifu Mwenyezi Mungu kwa namna kama hiyo kuwasifu ahla aljahiliya, watu wa jahiliya. Fi qawlihi ta'ala, katika neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi. Anasema wa idha bushira ahaduhum, pindi akipewa bishara mmoja wao, bil untha, umepata mtoto wa kike bwana, bishara, abshir. Anaambiwa mtu umepata mtoto wa kike, Dhalla wajhuhu, pale pale ugeukao uso wake, muswaddan, ukawa mweusi, kaanza kujikunja. Wa huwa kadhib, na yeye mwenye kuficha hasira na hasira nyingi, lakini afanya kusita. Yatawara min alqawm, anajificha sasa na watu, hataki kuonekana. Nini? Kabwa bishara kapata mtoto wa kike. Aya, alafu ayumsikuhu ala hunin, amzuie yule mtoto wa kike abaki naye awe ni dhalili, watu muone akapata mtoto wa kike huyo. Am yadusuhu fi turabi, au amzike katika ardhi. Ala saa ma yahkumun. Mwenyezi Mungu amaliza hivyo, ala ehe, uovu ulioje ni uovu wa lile ambalo wao wanalihukumu. Kumchukua mtoto wa kike hana makosa kwenda kumzika hali ya kuwa yuko hai, ni balaa kubwa hilo. Alafu ati sasa hivi ati hii Uislamu umekuja ukawaokoa hawa wanawake na ukawapa haki nyingi, ukawafanya wanufaike ndani ya Uislamu. Ati mpaka sasa imekuwa Uislamu hauonekani manufaa yake kwa mwanamke, mpaka ati kiundwe kikosi, jumuiya, haki, kitengo cha haki za wanawake na watoto. Maanake Uislamu haujampa haki mwanamke. Kuna vitengo vimeundwa, utasikia vitengo haki za nani? Za wanawake na watoto, au haki ya mama na watoto. Kuna haki iliyokuwa zaidi sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala kuna chochote, ni kwenda kumbana tu yule mume basi. Hiyo haki, kitengo cha haki za mama na watoto ni kumbana huyu mume huyu, wambane asimpe raha, kwani mume naye hana haki? Mbona kiundwa kikosi kingine kitengo hichi, kitengo hichi hasa kwa haki za kina baba na watoto, kiundwe pia na kitengo kama hicho hakuna. Basi falyahdhari almu'min, achukue hadhari mtu mu'min, attaqi, attaqiyu mu'min, falyahdhari almu'min, achukue hadhari huyu mu'min attaqiyu, alikuwa mcha Mungu, min dhalika, na hilo asije akafanya mambo kama haya, akipewa mishahara mtoto wa kike akawa anakasirika au akafikia kufanya alofanya watu wa jahilia, naudhu billahi min dhalik. Ani nakusudia karahiyatan untha, kuchukia mwanamke. Achukue hadhari muumini asiwe na fikra hizo. Wa min ihanatiha, na kumtweza yule mtoto wa kike, yani kumdhalilisha. Wa min ithari waladihi, na adhakari alaiha, na kumfadhilisha mtoto wake wa kiume juu ya mtoto wake wa kike, akamfanya mtoto wa kiume ni bora kuliko mtoto wa kike. Fa innahu, hakika yeye huyu mtu anayefanya hivi, la yadri, hajui, fi man takunu albarakatu wal aqibatu alhasanatu, hajui katika watoto wake yupi kuna baraka kwake mtoto kama huyo, na hajui mtoto gani ambaye kutakuwa kuna mwisho mwema kwake. Kwa hivyo akusanya watoto wote afanye kitu kimoja. Kuna kumfadhilisha mtoto akiwa anakufanyia wema, ukimwamrisha na kufuata, unamuonyesha sana watoto wengine kwamba mimi namtukuza huyu makusudi kwa sababu huyu anatii, sababu huyu anafanya hivi, na ikiwezekana unampa na bashishi, ndio inavyotakiwa. Umpe na kitu, wale wengine wote waone kwamba fulani anampa, wala hujengi chuki, unaonyesha sana. Na mwingine akijitolea kufanya vile, unamfanyia mfano kama ule uliomfanyia. Hivyo ndio inavyotakiwa mzazi afanye. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.